Mawe.
Poa, habari za kazi, habari za ofisi.
Ah, nzuri. Hongera bana kwa kujishikilia mkanda wa ubingwa.
Asante, nashukuru Watanzania, nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru familia yangu, nashukuru watu wote walionisupport pamoja na watu media.
Ndio. Nimeona kuna picha fulani hivi imetrend sana mtandaoni ukiwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete mstaafu, mkiwa mna picha pamoja.
Ndio.
Alikwambia nini la kukupa labda hongera, labda
Kusema ukweli hakuniambia kitu, isipokuwa alikuwa na shauku ya kuonana na mimi kama ambavyo mimi nilikuwa na hamu naye siku moja nionane naye. Lakini nikagundua kuwa Mheshimiwa Rais alikuwa na hamu kubwa ya kuniona kuliko mimi nilivyokuwa na hamu ya kumuona yeye. Lakini pia ni miongoni mwa watu wanaonifuatilia sana, kwa hiyo pia ilikuwa ni sehemu ya fahari kwangu.
ulijisikia furaha sana?
Nimefurahi sana kusema kweli, kwa sababu ni mtu ambaye kumbe anaangalia fight zangu, ana kumbukumbu nazo, nimecheza wapi na wapi. Kwa hiyo kimekuwa kitu kikubwa sana cha kunifanya nijione bado ninao nafasi ya kuongeza jitihada, kwa sababu na wengi watu ambao wako nyuma yangu na wanategemea matumaini yangu makubwa, wananitumainia kufanya vitu vikubwa baadaye. Yeah.
Ndio. Siku tarehe 28 pale uwanja wa Uhuru kulikuwa na vitasa vya kugombania ubingwa wa taifa kati ya Twaha Kiduku na Dulla Mbabe.
Ndio.
Nilikuona pale kama mchambuzi. Pambano lile ulilionaje?
Kusema ukweli, pambano lilikuwa zuri na watu wote tulipenda, japo lile la kwanza wana wasiwasi, yani Twaha alikuwa na kuna uhalali tu wa kusema alizuiwa ile pambano la kwanza, kwa sababu lilionekana raundi zote alikuwa akishambulia,
Ndio.
lakini pambano lile la pili ameshinda vizuri, kwa sababu amemzidi raundi nyingi Dulla kwa kushambulia, kwa sababu raundi ya kwanza mpaka ya sita Twaha Kiduku nadhani alikuwa anaongoza.
Ndio.
Kwa hiyo ilipofika raundi ya 8 nilisema kwamba raundi hii hata likitolewa draw kwa upande wangu mimi, siwasemei majaji, siwasemei wa Tanzania, siwasemei watu wanaoangalia game.
Ndio.
Nilikuwa najisemea mimi kama Mwakinyo, kama pambano hili lingetolewa draw, ingekuwa raundi ya 8 ndio mwisho wa pambano, ningesema sawa, kwa sababu kila mmoja ameonyesha haki na shauku ya kupigana.
Ndio.
Lakini kwa matokeo ya Twaha kushinda ilikuwa ni halali kabisa, kwa sababu ilionekana kama alikamia kushinda na amejiandaa, na kilichotokea kilikuwa ni sahihi pale uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo Twaha ameshinda pambano kihalali na kila mtu kaona. Sidhani kama kuna neno la ziada la kuongeza kwa upande wangu au kwa mtu yoyote.
Okay, nakuja kwa upande wako sasa.
Ndio.
Baada ya kumpiga sasa Shibangu Kayembe, una mategemeo gani au matamanio gani kuja kupigana na bondia gani kwa mechi yako ya baadaye?
Mimi kusema ukweli sitaki kusema nataka kupigana na nani, isipokuwa mara zote namwomba Mwenyezi Mungu aniweze kunifikisha katika viwango vya kimataifa, nipate kucheza na mabondia wakubwa wenye nafasi kubwa kidunia.
Ndio.
Haijalishi hao mabondia ni wakina nani, nafasi hiyo nitaipata kupitia nani, lakini ndio imani yangu kubwa inaniambia hivyo, na naomba Mungu hivyo, na hata wanaoniombea Mungu pia wananiombea Mungu nifike mbali. Sasa mbali sio Tanzania, mbali ni mbali kizaidi, kama ambavyo tuna wachezaji wengi wa mpira leo, lakini tunapomzungumzia Samatta ni Mtanzania anaiwakilisha Tanzania mbali.
Kwa Tanzania utamani kupigana bondia yoyote?
Sijawahi hata kuota hicho kitu, sikutamani tu, yani hata kunijia usingizini, kwa sababu tukipigana na wazungu ambao wana renki kubwa ndio watatufanya tuwe bingwa wa dunia, lakini hakuna bingwa wa dunia Tanzania. Mimi ndo nimechukua mkanda wa dunia Tanzania, lakini sidhani kama kila bondia anao mkanda kama niliochukua mimi katika wiki yangu. Lakini pia tunapozungumzia mabingwa wa dunia wenye mafanikio, wamepigana na watu wakubwa duniani,
Kweli.
na wazungu wanapigana wao kwa wao, lakini wao ni wazungu, sio sawa na sisi kwenye tofauti katika namna ya wanavyoheshimu mchezo, tofauti katika ulipaji.
Sasa ikitokea sasa.
Unaona? Kwa hiyo haiwezi kutokea, na nina sababu maalum kwa nini haiwezi kutokea. Kwa sababu mimi ni professional boxing, sio bondia.
Ndio. Ndio.
Bondia ni yule ambaye hafanyi mazoezi mpaka asikie kuna game.
Ndio.
Bondia ni yule ambaye anaishi na ngumi mpaka katika maisha yake ya kawaida, yaani kwamba hata kupewa dili na mtu hawezi kupewa kwa sababu anaonekana muda wote anaweza kageuka akaleta ubondia wake. Unaona?
Bondia anaweza kagombana na mama, kagombana na mtu yoyote tu, kwa sababu ana zile hisia za kibondia mpaka katika maisha yake.
Ndio.
Lakini mimi ni professional boxing, ina maana mimi ugomvi wangu ni katika ulingo tu. Baada ya ulingo maisha yangu yanaendelea, nafanya dili zingine, unaona, naishi na watu vizuri.
Sawa Mwakinyo.
Sasa nimalize kumaliza maneno yangu, mimi kama mimi binafsi, ndoto yangu ni kushika mataji makubwa kidunia na sio kupigana na mabondia wa ndani.
Aha.
Na katika kitu ambacho hata ukipita katika kurasa zangu za Instagram, washabiki wangu wengi hawakitaki na watakuja kudharau, ni kuniona mimi napigana na mabondia wa ndani, hasa wasiokuwa na majina wala faida endapo nitashinda mapambano hayo.
Sawa, nilisikia Twaha Kiduku anaomba kupigana na wewe na akasema ukikataa unamuogopa. Una nini cha kumwambia Twaha Kiduku?
Sasa hayo ni maneno, kwa sababu mtu yoyote anaweza kusema, unaona bwana, lakini naamini kuna watu wengi wananiheshimu na watu wengi wanaamini uwezo wangu.
Ndio.
Mimi nikipigana na bondia leo, na kutolea mfano kama mechi ambayo imepita ya mimi na Sinampei, kuna mabondia, kuna watu tangu washabiki wangu wamebandika picha za stika za Sinampei kwenye magari yao. Sasa pengine labda yeye anataka umaarufu kupitia mimi sababu ni bondia, lakini hajulikani, kwa sababu sidhani kama alishawahi kufika Ikulu hata na Mheshimiwa Rais, au kama Mheshimiwa Rais alishawahi kuisikia hilo jina katika masikio yake.
Kwa hiyo yani hapo Twaha Kiduku asitegemee kabisa kukutana na wewe ulingoni.
Asitegemee kabisa, yani asitegemee kama atakutana na mimi, wala asitegemee kama nitamuongelea kumfaharisha, kwa sababu kama nitakuwa nimempa kiki na mimi siishi na maisha ya kiki. Ila kama ndoto yake ni kupigana na mimi, basi akipata nafasi ya kupigana pambano nje ya nchi, ampige mzungu KO, aje na mkanda ambao mimi nitautaka mkanda huo tuupigane. Hapo ndo vita vyetu mimi na yeye vitakuwepo, lakini siwezi kupigana naye kwa sababu mashabiki wamesema au kwa sababu yeye anataka.
Anasema Morogoro ndo wanamtuma waje Tanga kuja kuchuana na wewe.
Na sasa iko hivi, mimi nazungumza kama Mwakinyo, sitaki kutupiana maneno na yeye. Yaani mimi unanioja hapa ni Mwakinyo mwenyewe, na nilopigana sio Morogoro, nilopigana ni mimi.
Ndio. Ndio.
Watu wa Tanga mimi hawanisapoti, sijui kama kuna mtu yoyote atanisapoti hayo mawazo kama nikiwaambia nataka kucheza na bondia kama yeye, kwa sababu hakuna kitu nitakachokipata. Mimi ndo nimetengeneza heshima ya boxing Tanzania, najaribu kupigania haki za mabondia waonewe.
Kweli kabisa.
Mpaka sasa hivi watu wanakaa mpaka saa 8 za usiku wanaangalia ngumi, kitu ambacho zamani ilikuwa hakuna.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sasa nakuaje mimi tena ndo natengeneza ngumi alafu nakuja kuziua? Na kutolea mfano mdogo wa mwisho, Dullah Mbabe kaka yangu alifanikiwa kumpiga Francis Cheka knockout. Alipata nini baada ya pale?
Hamna.
Twaha Kiduku amempiga Dullah Mbabe, amepata nini?
Hamna, hajapata kitu.
Lakini mimi nimetoka Uingereza, pambano langu la kwanza nimekuwa balozi wa SportPesa kwa sababu watu wameona ukubwa wa kitu nilichokifanya. Kwa nini isiwe kwa Taa? Kwa nini isiwe kwa Dula? Kwa nini isiwe kwa mabondia wengine?
Ah, okay. Basi cha kumaliza, hebu mshauri Twaha Kiduku.
Ni kwa sababu mimi kitu ambacho naweza kumshauri yeye na mabondia wengine, watu wafanye mazoezi, wa focus mbali, kwa sababu mchezo sio uadui, na ili tuweze kufanikiwa inabidi tu focus mbali, kama ambavyo Diamond na Alikiba walikuwa wana upinzani katika muziki, lakini kila mtu alikuwa anaangalia soko la kimataifa na muziki wao umekuwa. Kwa sisi tuipiganie ngumi yetu ya Tanzania isimame ifike mbali, lakini mafanikio hayawezi kuja kwa mimi kupigana na yeye, kwa sababu atacheza na mimi alafu baadaye atakwenda nje nchi atapigwa, itakuwa hakuna faida. Afadhali hasira zake zile azifuge, atoke aende Russia, mimi nitoke niende China, tupigane, tuchukue mikanda kule tuilete Tanzania. Serikali zikawa wanasema bwana, tuna wawakilishi wawili au watatu kwenye ngumi, wanatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo sisi tukifa, rekodi zetu zipo na mapicha yetu yamewekwa katika Ikulu bungeni kwamba hao ni watu walioifanya Tanzania ndani ya miaka 5 10 kusimama katika ramani ya kimichezo katika ubingwa wa dunia. Hiyo ndo maana yangu mimi Mwakinyo kusema hivyo, lakini sidhani kama Tanzania itasimama katika heshima kwenye mchezo kama bado itakuwa mabondia wanaendeshwa hisia zao na washabiki, kwamba mimi nataka kupigana na mtu fulani naye ndo anafanya hivyo hivyo. Hicho kitu sijui kama kitawezekana kwa upande wangu wala kwa upande wa management.
Sawa, asante sana, uwe na jioni njema.
Haya,